Mimi ni Bishop Joseph Gushu, ninahubiri nikiwa nimeokoka, nahubiri na ministry ya Healing Heart and Deliverance Ministry. Tuko katika Nairobi, katika kijiji cha Uthiru, na hapo ndipo tunafanyia Mungu kazi. Tumepakana, we are neighboring with a school which we call Roma School. Roma School is an immediate school ambao tuko, we are just neighbor, na I believe that many people know Roma School because it's a popular school. Hapo ndipo tupo and ninashukuru Mungu. Ningetaka kuwaalika and I would like to invite you to our church. Tunafanya ibada zetu za Jumapili kuanzia saa 3 na saa 4 mpaka saa 7. Kwa hivyo mahali popote ulipo, if you are close to here, please, you are so much welcome. Nimekushika ugeni. Wakati ambapo nimekuwa katika mawazo kidogo and I was thinking to talk about marriage. I was thinking about how people are suffering today because of marriage, because of the ile masiku tunaokaa ama vile ambavyo tulivyo. Ndoa imekuwa ni jambo ambayo imekuwa na uzito mwingi, na ndoa imekuwa imefika kiwango ya kwamba imekosa ile tuseme ya kwamba heshima, ama watu walio ndani yake wamekosa kuitilia maanani. Hivyo imefika mahali that I was feeling in my spirit that I would like to have a talk with the people that are close to me and those people that will be following this group. Mungu ni nini katika ndoa, ama Mungu alikuwa na wazo gani? First of all, naweza sema ya kwamba Mungu aliangalia upweke ama aliangalia namna ambavyo mtu anavyokuwa, alimtafutia raha, ama Mungu hakutaka mtu akakae pasipokuwa na raha. I want to read, Biblia inasema, I will read with the English. Inasema kwamba and the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him a helper submit for him. Praise the name of the Lord. According to the scripture, Mungu aliona si vizuri. Mungu aliona si vizuri mtu akaishi akiwa peke yake, na hivyo akasema ya kwamba nitamuumbia msaidizi. Kwa hivyo whenever you see a marriage, people understand there is one ambaye anahitaji msaada. Kuna mtu ambaye yuko anaendelea na mambo zake, ana biashara zake, ana makampani zake, ana mambo ambayo anayofanya, lakini anahitaji msaada, anahitaji mtu wa kumsaidia, anahitaji mtu wa kumletea raha, mtu wa kumletea kicheko. Kwa hivyo in the marriage ni kusema ya kwamba that we need people that we work together. People, someone that will be atakubali kusubmit katika ile mambo maisha ambao unaoishi. So in the marriage nikawa ninajiuliza ya kwamba ni jambo gani ambao linaofanyika wakati wa sasa. Je, katika maisha ambao ni ya ndoa yale, maana mtu amekwisha kukomaa, kwa maana watu wanaoana watu ambao waliokomaa. Ninaangalia naona ya kwamba tatizo kubwa ambao tulio nayo ni ya watu kutokukubali kukomaa ili wakaweze kupatana na mwingine naye aliyekomaa, wakaweze kusaidiana katika maisha ama katika ndoa. Maana Mungu, Biblia inasema hapa ya kwamba Mungu akasema, and God said, God himself said, it is not good that the man should be alone. Praise the name of the Lord. I will make him a helper. Ni mwanaume. Sisi wanaume tumeumbwa tukiwa na njia ambao ni ya kusaidiwa. We need people, we need someone that you help our life. Hiyo ndio mpango ambao Mungu aliyekuwa nao. Kwa hivyo mwanaume ajishughulishe nao.
Afanye mambo ndio, awe katika mahali ndio, awe na biashara ndio, lakini awe na mtu wa kumsaidia, awe na mtu. I don't know we will get there whether tutaweza kuangalia na tujue ya kwamba je, nao watu wale ambao wanaingia katika ndoa wakitoka, wanaingia wakitoka, makusudio yao ni yapi, ama their plan, mipango yao ni gani? Kwa sababu kuna mipango, ukiona mtu ameingia kwa ndoa, kesho ametoka, basi ni kusema ya kwamba mtu huyu pengine ako na, I'm looking for another scripture, Proverbs, the book of Proverbs 18, Proverbs 18:22. Proverbs 18, the Bible say, "He who find a wife find what is good and receive favor from the Lord." You see, whoever get wife, mtu akipata mke, mtu wa kumsaidia, mtu ambaye ni wa kukaa naye ndoa, maana we are talking about marriage. Biblia inasema kwamba who find a wife find what is good and receive favor from God. So to get a woman, it is favor from God. We need to understand why, kwa nini mwandishi ambao ni wa kitabu hichi ambacho ni cha Proverbs, kwa nini Mungu akasema ya kwamba mtu akiisha kupata mke? Maana Biblia pale imesema ya kwamba Mwanzo imesema ya kwamba na tuwe ya kwamba Mungu akaona si vyema tukae, mwanaume akakae pasipokuwa na mke, akaona amuumbie mtu wa kumsaidia. Okay, imefikia mahali naye neno linaendelea kusema ya kwamba anayepata mke amepata mtu, amepata kitu kizuri, amepata kitu kizuri. Ndoa, mtu ambaye aliyepata mke alipata kitu kizuri na akapata kibali machoni pa Bwana. Oh, siku ya leo ninataka kusema ya kwamba ile kitu ambao tumepata katika maisha sisi kama wanaume, tumepata mtu wa kutusaidia, na kwa njia nyingine tumepata kitu kizuri, na jambo la tatu tumepata kibali. We have a favor in the face of our God. So there is a favor whenever that we, wakati ambapo tumekubali kuwa ya kwamba tumeungana katika ndoa. Ndoa ambazo tunazokaa za wakati wa sasa. Wakati wa sasa ndoa zile zinakuwa ya kwamba watu ni kuja tukaweze kuendelea kukaa na tunakaakaa kwa kipindi, alafu unakuta ya kwamba watu wameondoka katika ndoa, watu wamejiondoa. Unakuta kwamba naam, ilikuwa ndoa na iendelee, kwa maana hiyo ndio uliokuwa mpango wa Mungu, lakini si watu wote ambao walioanzisha ama waliopata nafasi ambao ni ya kuwa katika ndoa na wakakuwa katika ndoa na wakaendelea. Kama vile ninavyohubiri wakati wa sasa, nimekaa katika ndoa sasa niko na miaka 21 katika ndoa, na katika ndoa si kuvumiliana, lakini ndoa tunaishi katika kuenjoy. We need to enjoy in the marriage. We need to enjoy. We need to be there in the marriage, enjoying, helping one another, encouraging one another as we go forward, tunapoendelea. No, lakini we are not enjoy. Kuna watu ambao wana enjoy in the marriage. Wanasema ya kwamba mimi huyu mke ninamvumilia. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliyepata mke alipata kitu kizuri, alipata mtu ambaye ni wa msaada. We have a lot of people ambao waliokuwa katika ndoa, lakini wakati wa sasa hawapo, wameondoka katika ndoa zao. Kuna changamoto zilizokuja, kwa maana there is a lot of changamoto zinazokuja zinasababisha watu wakajiondoe. Watu wanasahau ya kwamba kuna maneno mazuri ambao ulioanzisha nayo ulipotaka kupata kitu kizuri. Maana Biblia inasema aliyepata mke amepata kitu kizuri.
Kuna another scripture inasema naye aliyepata mume amepata kitu cha dhamana. Kwa hivyo wanawake wajue ya kwamba walipata kitu cha dhamana, maana mwanaume aliumbwa akaletewa msaidizi, akawa ya kwamba ni kitu cha dhamana kinayohitaji msaada, kinayohitaji kusaidiwa, kinayohitaji kuwa na mtu ambaye ni wa kuleta raha katika maishani. Mwanamke yu analeta raha katika ndoa wakati mwanaume yuko peke yake. Maana Mungu sijui kwa nini aliona namna gani. Maana Biblia inasema Mungu akaona ya kwamba si vyema. Even today I want to tell people that wherever you will be and you see what that we are teaching today, understand that it is not good for a man, for a woman to live the life ya kuwa upweke, ya kuwa that you are alone. Unakaa tu peke yako, hauna raha, unakaa tu Yakobo umefanya kazi umechoka, we baadaye ndio utakaye utafanya mambo yote ukiwa peke yako. Makusudio ya Mungu ni ya kwamba mwanaume naye asiishi akakaa katika peke yake, akawa peke yake. Kuna wakati ambapo wakati Yesu Kristo alipokuja alisema nini kuhusiana na ndoa? Nikipata kidogo tuangalie katika kitabu ambacho ni cha Mathayo mlango wake wa 19, 19. Biblia inasema ya kwamba and he answered and said unto them, have you not read that he who made them at the beginning made them male and female? Hamukusikia ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anajaribu kujibu swali lilikuwa limeulizwa na watu ambao walikuwa wanataka kumjaribu, wakawa wanamuuliza kuhusiana na mambo ambao ni wa kuachana. And he said, for this case shall a man leave father and mother and shall cover to his wife, and they two shall be one flesh. Therefore they are no more two, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man put aside. Ninataka kusema ya kwamba ndoa kama vile ambavyo imeweza kunukuliwa hapa ama kunenewa hapa, Yesu Kristo alipokuwa anajaribu kujibu swali ambao alikuwa ameulizwa. Ningetaka tu kusoma pale mwanzo usikie vile ambavyo alikuwa ameulizwa. And it came to pass that when Jesus had finished this saying and depart from Galilee and came unto the region of Judah, behold Judah, and get multitude followed him, and he had them there. The Pharisees ask. The Pharisees also came unto him, testing him and saying unto him, it is lawful for a man to part away his wife for every case? Unaona, ni swali ambalo Yesu Kristo alikuwa ameulizwa ya kwamba je, ni vizuri mwanamume ama mwanaume akaweza kumwacha mke wake kwa sababu ya jambo lolote, kwa kesi yoyote? Tumekwasana pale manyumbani, akaulizwa ya kwamba je, ni vizuri kuachana tu na mke wako kwa sababu mmekwasana? Inawezekana umekuta ya kwamba hajapika, alikuwa ameenda kwa chama, akakuja akakuta ya kwamba kumbe hata ulikuwa bado hakujapikwa.
Mkakosana, je, ni vizuri tu kumwacha? Maana unasema Musa alisema ya kwamba na mke anaweza kuandikiwa talaka, anaweza kuondoka, anaweza kupatiwa talaka kaondoke. Na hivyo walikuwa wanataka kumuuliza kwamba anaweza kuondoka tu kwa sababu ya jambo lolote ama kutaenda namna gani? Na ndio hapo Yesu Kristo anajibu, anasema ya kwamba kwani hamukusoma ama hamukusikia ya kwamba Mungu alipokuwa anaumba alimuumba mume na akamuumba mke? Oh, haleluya! Kwa hivyo wote wawili waliumbwa, na wakati ambapo walipoumbwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anaendelea kuadvise akasema ya kwamba waliumbwa, akasema ya kwamba kwa hivyo mwanamume atawacha wazazi wake na yule mwanamke pia hivyo hivyo, lakini nao wataabide, watasikamana, na kuanzia pale hawatakuwa wawili tena, lakini watakuwa kiumbe kimoja, watakuwa one flesh. So as this day, when I am thinking about the marriage that we are moving in and getting out. Tunaoa leo na tunawachana kesho, tunaingia unakuta ya kwamba ndoa hivi zile ambazo zimelast sana, unasikia kwamba watu ambao wamesumbuana sana wameoana kwa muda wa miaka 3, miaka 4, miaka 5, wakifika pale wanasema ya kwamba mimi I cannot continue with this woman, I cannot continue with this man. Unakuta that why you are getting today we have a lot of men that are not married and women that are single. So you get ya kwamba you are getting that people because of, kwa sababu ya tumakosa kidogo. Na ndio maana swali lilikuwa imeulizwa hapa ya kwamba je, watu wanaweza kuachana kwa sababu ya jambo lolote, kwa kosa lolote limeingia, kuna jambo ambalo limeingia, tunaweza kuachana ama itakuwa namna gani? But as for today, I want to advise, I want to say something that the purpose of God to kuumba mwanaume na kuumba mwanamke ni ya kwamba wakaweze kukua pamoja, ni wakaweze kuendelea in this life. They need to wanaweza kuendelea kukaa pamoja. I will be here and I will continue teaching. I'm talking about marriage and kuna mambo mengi ambao tutaenda kuitazama. Tutakuwa na discussion. I would like you to ask some question when ukiwa mahali ambapo utakapokuwa. Just call me or write a message. Uliza swali. Nitakuwa pa nimekuwa nikifanya researches ambacho ni za marriage na ni mambo gani ambayo inasababisha watu wakaweze kuachana. Kwa hivyo siku ya leo ninataka kuambia ya kwamba there is a lot that we are going to talk about marriage. I know you know, but it is good we concentrate with the Bible so that we may be able to check and to understand the purpose of God or makusudio ya Mungu ilikuwa nini katika ndoa. As for today, ninataka Bwana aweze kukubariki mahali ambapo popote ambapo uko, nataka Bwana akaweze kukuinua. Hata niombe kwa ajili ya ndoa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba kwa sababu ya ndoa, ninaombea watu watakao, Bwana Mfalme, fuatilia na kuona, Bwana Mfalme, mambo haya tunayoyazungumza, ninawaombea ya kwamba Mungu wetu ukaweze kuwakumbuka na ukaweze kuwatenda mambo mema. I bless the marriage as my Father ilivyokuwa makusudio yako tangu pale mwanzo. May our God bless you, may our God do you good. May God do you good. Ni kwa sababu tunakupenda na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sisi tunaitwa Healing Heart and Deliverance Ministry. Namba yangu ni 0720 232 191. You can call me, you can write me a message, and I believe that God will bless you. God bless you and God do you good.